Kiongozi wa upinzani wa Russia, Mikhailo Khodorkovsky, ambaye yuko uhamishoni nchini Uingereza, alitoa ushahidi wake mbele ya kamati ya bunge ya mambo ya nje na kuonya kwamba hata kama Putin atapoteza mamlaka nchini Russia, muundaji wa chama cha kikomunisti cha Wagner, Yevgeny Prigozhin, ataendelea kufanya vita dhidi ya Ukraine. Chapisho la Uingereza Express linaandika juu yake Khodorkovsky, ambaye wakati mmoja alichukuliwa kuwa mtu tajiri zaidi wa Russia, alipoteza himaya yake ya biashara na kukaa gerezani kwa muongo mmoja baada kutofautiana na Putin. Khodorkovsky alimuita Prigozhin, ambaye hivi majuzi tu alikiri aliunda Wagner PMC, yaani chombo muhimu cha Kremlin ambacho kinamruhusu Putin kukataa kuwajibika kwa baadhi ya vitendo vya serikali yake vyenye utata. Ikiwa Putin atapoteza vita au kupoteza nafasi yake kwa njia nyingine, kundi hili litakuwa muhimu sana. Watasonga katika mwelekeo wa kuendeleza vita. Express ilimnukuu Khodorkovsky akisema, wakati wa ushuhuda wake Khodorkovsky alisema kuwa kundi lake la uchunguzi kituo cha Dosia lilikuwa likichunguza shughuli za kundi la Wagner tangu mwaka 2018. Wakati waandishi wa habari watatu waliokuwa wakimfanyia kazi waliuawa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Alisema Prigozhin, ambaye wakati mwingine huitwa mpishi wa Putin kwa sababu aliendesha biashara ya upishi ambayo ilihudumia Kremlin, aliimarisha ushawishi wake kupitia ufikiaji wa binafsi wa moja kwa moja kwa kiongozi wa Russia. Watu ambao wanapata ufikiaji wa moja kwa moja bila kujali nafasi zao rasmi wako juu kuliko wale ambao hawana fursa ya kukutana ana kwa ana, Khodorkovsky alisema. Khodorkovsky pia alibainisha kuwa kiwango cha ushawishi wa Prigozhin kinaweza kupimwa na uwezo wake wa kuajiri wafungwa kutoka magereza Kirusi, ambayo kwa kweli inamruhusu kutia saini amri tupu za rais kusamehe uhalifu wao bila kujali ni mbaya kiasi gani. Kisaikolojia Putin ana mwelekeo wa operation maalum na kuangalau kujifanya kuwa halali. Anaamini kwamba ikiwa hatazungumza jambo waziwazi na ikiwa haliwezi kuthibitishwa, basi halipo. Kwa mtazamo huu yeye ni vizuri kuwa na vitengo vya wakala. Anaamini Khodorkovsky.